Mungu Baba, mbariki Diamondplatnamz Lukuga. Amesafirisha magari yake ya kifahari kuyapeleka Zanzibar. Wenye roho za chuki, roho za kwa nini, wanaomba magari yale wakati yanarudi yadumkie kwenye maji yafilisike. Mungu mwepushe na upepo, mwepushe na mawimbi. Magari yale, kijana wa watu amepigana kutoka Tandale kwa miaka mingi, kanunua magari yale. Nimeona zimeenda Escalade mbili pamoja na Rolls Royce. Mungu zirudi salama. Mpiganie wao wafitini wote, wakandamize wao wakati wanaomba magari ya Diamond wakati yanatoka Zanzibar yazame, wao ndo maisha yao yazame, waendelee kuhangaika. Kwa kusema hayo machache, Mwenyezi Mungu na kuomba ubariki kila nililoliongea hapa. Amen.
Oya wewe.
Jamani, mama hana deni huko Japani, wanamkubali. Jema Auto. Unasubiri wenzako wakishaweka maiki ndio uje. Cha kwanza, bendera hii inayopepea ni bendera kutoka Japani.
Okay.
Ni bendera ambayo inaonyesha wazi ushirikiano wetu sisi kama Watanzania na Wajapani uko vizuri mno.
Okay.
Mwenyezi Mungu ametusaidia. Rais wetu tulionaye Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wa Japani wako vizuri mno. Kwa hiyo nina furaha na ndio maana umeona nimesema nipepee bendera ya Japani.
Kwa nini unasema mama hana deni na Japani imeenda kupeperuka kweli kweli bendera yako uliyotembea nayo?
Okay. Unajua Japani mimi nimepelekwa na Jema Auto. Ni wafanya biashara, ni watu wanauza magari kutoka Japani kuleta Tanzania. Tulipofika Japani tukakaribishwa na balozi wa Tanzania Japani. Sisi kama Jema Auto akasema nyie ni wafanyabiashara wakubwa, njooni ubalozini. Tukaenda ubalozi wa Tanzania pale Japani. Tulipofika pale tukaipata historia ya namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi na Wajapani kwa pamoja, namna ambavyo Wajapani wanakuja kuwekeza hapa Tanzania. Tulikuwa tuko na mheshimiwa balozi anaitwa Baraka H Rubanda. Baraka H Rubanda, mheshimiwa balozi, ametupa historia yote, katuambia mpaka namna anavyopambana na Watanzania ambao wanaagiza magari hapa, wanatuma hela Japani, afu hela zinaliwa, hela hazifiki, magari hayaji. Akasema na yeye ni moja kati ya mapambano anayopambana nao ni kumalizana na hao vibaka ambao wanawaibia hela wa Tanzania. Kwa alifurahi kuona Jema Auto kampuni kubwa, na akasema atatusupport, atahakikisha Watanzania wanaenda kununua magari katika kampuni ambayo ni sahihi na sio kanjanja.
Una sifa ya kutokaa na gari kabisa. Ukipewa gari au ukinunua unabetia au unauza.
Nauza.
Sasa hivi ukipewa gari inakuwaje?
Matumizi ya gari la kwangu ni ya kwangu mimi. Wewe ukianza kuyafuatilia nitakuchanganya. Maana yake mimi mtu yeyote anayefuatilia maisha yangu nitamchanganya sana, naona atachoka, atafika mbinguni amechoka sana, kwa sababu maisha yangu mimi ndo najua wapi nikanyage, wapi nisikanyage. Mimi siwezi kulala na njaa na watoto wangu eti nina gari ndani. Nauza gari, tunakula maharage, mchele, tunakula wali, tukimaliza tunatafuta gari lingine linapatikana. Siwezi kuua watoto, nina watoto wengi, nina watoto watano, siwezi, never ever.
Bendera ya mama hana deni vipi? Una mpango wa kuipeleka Zanzibar sasa hivi?
Mpango nilionao sasa hivi na ndege yetu ilidelay kufika hapa, lakini ningefika mapema tungeondoka tuka pamoja. Naenda kuchukua helicopter kwa ajili ya kwenda kumuwai Diamondplatnamz, yuko Zanzibar. Diamond ndo msanii wa kwanza kuriski, narudia, inaomba hii mchukue. Diamondplatnamz ndo msanii wa kwanza kuriski mabilioni ya fedha kwenye maji kuyapeleka Zanzibar. Amepeleka Rolls Royce zaidi ya bilioni 5, kapeleka Escalade 2.
Amezivusha, kakodisha boti maalum kwa ajili ya kupeleka magari yake Zanzibar. Kwa hiyo kwa heshima ambayo amewapelekea Zanzibar kwa ajili ya Trace, kuhakikisha anawaonyesha wa Nigeria kwamba tuko vizuri, mmekimbia Dar es Salaam na waleteni na vyuma vyote kule, na mimi nitakia nende nikakae kwenye Escalade moja.
Yeah.
Sikiliza, Diamond Platnumz sasa hivi V8 ni kwa ajili ya kupandia mabouncer. Naomba mtu mwenye V8 mtanisamehe, lakini hakuna namna. Kwenye msafara wa Diamond Platnumz V8 kazi yake ni kubeba mabouncer wa kina Onesmo. Yeye anapanda Rolls Royce, mimi mtoto wake wa kwanza napanda Escalade. Escalade nyingine anapanda mke wake Zuchu. Zinakuwa zinafuatana namna hii.
Yeah.
Na kuna muda mwingine Zuchu anakaa na yeye kwenye Rolls Royce, mimi Escalade moja naweka koti, nyingine nakaa mimi. Koti linakuwa linatembea mbele.
Hivi comment ya Harmonize baada ya kuziona Rolls Royce, wewe kwa upande wako umeionaje comment yake?
Ameishiwa nguvu. Mbona ameishiwa nguvu mapema? Mbona ameishiwa nguvu mapema sana Harmonize? Si mtu wa mapambano yule, acha tuendelee. Ameishiwa nguvu mapema mno. Alisema vita anaiweza. Sasa twende nikawaonyeshe kwamba Harmonize vita alikuwa haiwezi. Hii amechoka mapema. Please Harmonize, ulisema ni vita, let's go. Let's fight.
Aende kupambana. Uliona juzi anakimbia na gari zake zile, ametoa gari zake 4, anatembea nazo barabarani, anafanya mazoezi.
Tuendelee. Akikuonyesha zina kadi.
Yeah.
Maana sawa amekiweka kadi zinazo. Maana usilete kwa hiyo Defender ikiwa mpya ndio inakuwa haina kadi.
Mpya zile. Ile Defender milioni kama 400 hivi. Bado haijasajiliwa.
Zina kadi. Na Jema mkurugenzi wa Jema anaitwa Boss, Big Boss Jumanne, kwa raha alizonipa pale Japan, namna alivyonilea kama mtoto.
Eh.
Sijawahi kuwa influencer wa kampuni yoyote nikalelewa vile zaidi ya Jema. Ni Jema. Mtu mwingine ambaye anafanyaga raha kama zile ni Silent Ocean, Kansela Salah. Kwa hiyo ukimwangalia Jumanne, boss au CEO, mkurugenzi wa Jema Auto na mkurugenzi wa Silent Ocean ni hivi. Yaani wako vizuri sana. Nimekula raha na leo kaniambia mmoja kati ya mabosi anakuja kunichukua, kiongozi bwana. Mmoja kati ya mabosi ambao amekuja kunichukua kunipokea, huyu ndo kaachiwa ofisi hapa Dar es Salaam. Huyu ndo Jema Auto mwenyewe. Baba, umekuja kunichukua na gari gani?
Escalade.
Umesikia? Escalade. Bana, wanajuaga ni uongo.
Hiyo Jema inauzwa milioni ngapi hiyo? Escalade.
Unazungumzia bei, unataka tuzungumzie hapa bei ya Escalade. Wewe unafikiri hizo za nini za kukora?